Tumeamua kwa dhati kabisa tarehe 19 mwezi wa 3 2023 tumpongeze mwanamke mwenzetu, mama yetu, dada yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha miaka miwili kwenye nafasi yake ya urais. Lakini kama nilivyowaambia, Dar es Salaam ni kila jambo. Walivyokaa huko wenye maamuzi wakasema jambo hili tulipige Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam tumepewa zawadi hiyo. Dar es Salaam tumepewa kuwapokea wanawake wote wa nchi nzima bara na visiwani. Kwa hiyo Dar es Salaam tujue shughuli ni yetu na shughuli ni watu, na shughuli hiyo itafanyika Mnazi Mmoja bila kufata itikadi zetu za kisiasa, bila kufata nini, wote tunaenda kumpongeza mwanamke mwenzetu. Na hiki ndio tulikuwa tunakililia Beijing miaka hiyo, akina mama Gertrude Mongella wanaenda kuomba tupate nafasi za juu. Lakini sisi Mwenyezi Mungu akasema Tanzania mtaonyesha mfano Afrika Mashariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu, akatupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa miaka miwili mama ni mwamba, amefanya. Hata alipoacha mtangulizi wake kaendelea navyo, hakuna kilichosimama. Na mimi wanapenda vya marafiki, nyie ndio mngelisemea hili. Mwalimu Nyerere mnaiona hiyo inaendelea, standard gauge hiyo inaendelea, daraja la Busisi linaendelea, flyovers humu Dar es Salaam zinaendelea, mwendo kasi unaendelea. Muyaseme haya, tunapofika kwenye maendeleo tuyaseme. Baada ya kusema hivyo, niwaombe, nadhani kata zitakuwa na utaratibu wa kuwezesha wakina mama kufika Mnazi Mmoja tarehe 19, tukampongeze mama yetu, na mgeni rasmi atakuwa ni yeye mwenyewe. Twende tukampongeze, twende wakina baba wakaone, lakini na wakina baba mje kutusapoti. Alipo mwanamke mbele mwenye maendeleo, nyuma yuko baba, na mama Samia alipo nyuma yuko mzee Amiri. Kwa na nyie mje kumsapoti mzee Amiri pale kwamba mke wako ameweza. Asanteni sana, nilikuwa nimesahau tu kulisema hili.